Karibu sana ndugu zangu wapenzi katika tamthilia bora kabisa ambayo tumeisubiria kwa kipindi kirefu sana, toka karibia kama siku tatu siku nne hivi tumekwenda kusubiria kwa kipindi kirefu. Basi leo tunakwenda kuachia tamthilia hii ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu chini ya udhamini mzito wa Baba Joan. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ ambaye nakuletea na nimekabidhiwa kukuletea tamthilia hii hapa hapa moja kwa moja kutoka hapa kampuni kubwa ya Swahili Beat. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment. Kama ilivyokuwa ada, kabla sijaendelea naweza nikakukumbusha kwa sekunde 30 tu wapi tulipoishia na wapi tulikotoka. Tumetoka pale ambapo mtu mzima Mr Fashion pamoja na mama yake Mama Karobo wameungana. Wameungana kwa nini? Kwa sababu wameona kama nguvu zao ni ndogo, kwa hiyo wameungana ili waende kumzuru mchungaji, yani kumwangamiza mchungaji. Na huku mchungaji naye ameungana na mtumishi mmoja hivi ambaye ni muumini wake, lakini pia ni mwinjilisti kwa upande mwingine, ni kama mwinjilisti anamsaidia saidia kazi katika huduma ya Mungu. Kwa hiyo sasa hapa mchungaji naye ameungana na watu wawili na mtu mmoja, wamekuwa wawili. Na huku Mama Karobo ameungana na Fasheni, amekuwa mtu mmoja. Cheki pila ambalo inakwenda kuja sasa. Mchungaji yupo katika harakati za kwenda katika nyumba ya Baba Karobo pamoja na mtumishi. Huku jamaa nao wanakwenda kuwazuia sasa. Ndio tuliishia pale ambapo huyu Fasheni amewatokezea kwa nyuma wachungaji, anaanza kuambia mnaenda wapi? Mchungaji akasema ikuhusu. Jamaa akasema si mnajifanya nyewe mnajua. Jamaa akatuma kombora la kwanza, mchungaji akazuia na Biblia pamoja na mtumishi mwenzie. Jamaa akatuma la pili tena, mchungaji akazuia. Alivyozuia la pili lile, babla jamaa alitupwa mbali. Alivyotupwa mbali akajigonga ukutani na kupotea kabisa. Wachungaji pale wakaendelea kupiga tu maombi, asante Mungu, asante Yesu, asante Mungu umetenda, asante. Waliendelea kushukuru sasa, yale maombi ya kushukuru baada sasa ya kumshinda Fashion. Fashion ile yupo wapi? Baada ya kushukuru sasa pale asante Mungu, asante Mungu zimekuwa nyingi, wakasema sasa hapa mtumishi, hapa vita kweli ipo. Mtumishi ndo akaongea kwamba mchungaji, hapa kweli vita ipo. Kwanza alifikiria ni vita ya kitoto, kumbe vita ya watu wazima. Yaani kama na swala la timu ya mpira, huwezi ukawatuma vijana kwenye timu za kwenye mechi za wanaume au kwenye ligi ya wanaume. Unawatuma wanaume wenyewe wa kazi. Kwa hiyo mchungaji huyu, mtumishi huyu alifikiri kwamba hii ni kama ligi tu ya kawaida ya vijana, kumbe ni ligi ya wanaume. Kwa hiyo mchungaji akamwambia kweli hii bonge ya ligi, hii ligi yenyewe hii. Kwa hiyo tujitahidi sana kuomba, tuendelee na safari. Wakaendelea na safari kwenda kwa Baba Karobo. Walipofika mbele tu, mara simu inaita. Anapokea simu sasa mtumishi. Mtu anasema muumini anadai kwamba mtumishi, nina shida, naomba maombi. Kwa hiyo mtumishi ikabidi aombe ruhusa kwa mchungaji Chiko. Akasema kwamba mchungaji, naomba ruhusa, kuna muumini anahitaji maombi, basi wewe tugawane, mimi niende huku, wewe uende kwa Baba Karobo. Mchungaji akasema hamna shida, basi mimi ngoja niende kwa Baba Karobo kwa nguvu ya Mungu. Akasema amina. Jamaa akaanza kwenda Chiko sasa, mchungaji Chiko kwa Baba Karobo. Akamkuta Baba Karobo amekaa katika staili ambayo kiukweli inasikitisha, hata mimi pia imenisikitisha kwa kweli. Unajua, kama kumtesa, amemtesa sana huyu Mama Karobo, amemtesa sana Baba Karobo kwa kipindi kirefu sana. Unajua mtu kipofu tena anaendelea kumtesa, sio vizuri kabisa hata kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wanakuambia adui yako siku zote hatoki mbali. Ndio hii adui ambayo yupo katika familia ya Baba Karobo ni mke wake mwenyewe. Kwa hiyo sasa kwa nini unamtesa baba wa watu? Baba Karobo anateseka kinoma noma. Baba Karobo amekaa katika hali ya huzuni kabisa. Mchungaji anakuja. Hodi, karibu. Mchungaji. Jamaa ndo anafly aliposikia sauti ya mchungaji. Akamwambia mchungaji, anamwambia mbona umetulia sana, shida nini? Unaendelea kufunga? Akamwambia hapana, siendelei kufunga mchungaji, kwa sababu dada yangu Kibanio anajua kila kitu kuhusiana na mimi. Akamwambia kitu gani? Mbona mimi sina taarifa? Ikabidi Baba Karobo aanze kufunguka kusema kwamba mchungaji, yani hapa nilipo mtoto wangu, faraja ya moyo wangu amepotea, sijui yupo wapi. Nateseka mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa naogopa, wala hata sikuweza kufunga kupata nguvu. Nianze kufunga hapo furaha ya moyo wangu siioni. Mchungaji yule ndo anayenipa furaha, mtoto wangu wa kwanza kabisa ndo anayenipa furaha. Yaani bora nife, unajua yani mpaka mwanaume amesema bora afe, juaga amefika yani hatua ya mwisho kabisa. Anakuambia bora nife mchungaji kwa sababu nateseka. Mtoto wangu simuoni. Sometime muda mwingine anakuja katika njozi ananiambia baba naomba msaada. Baba sijala. Nikitaka kumfanya yani kutaka kumsaidia sioni ipo wapi mchungaji. Nateseka sana.
Ikabidi mchungaji amwambie pole sana, cha kufanya basi mimi cha kufanya kitu cha muhimu kabisa, nitaweza kufunga mimi mwenyewe, lakini pia kwenye maombi yangu yale nitakukabidhi yani wewe kwa Mwenyezi Mungu, nitamkabidhi na Karobo kwa Mwenyezi Mungu. Baba Karobo alivyosikia hivyo alishukuru sana, lakini akamwambia mchungaji, kama kuna uwezekano naomba basi uweze ukamtafuta hata huko sokoni, pengine yupo sokoni huko ananitafutia chakula. Leo ni siku ya tatu kabisa simuoni mtoto wangu. Mchungaji akamwambia hilo jambo dogo sana, mimi nitakusaidia katika maombi yangu ya kila siku, basi nitamuunganisha na Karobo, ataonekana tu popote alipo. Baba Karobo akaanza kulia. Mchungaji akamwambia basi mimi ngoja nikuache niendelee na huduma na watu wengine. Akamwacha pale Baba Karobo analia kweli kweli, analia kabisa. Kwa hiyo sasa yani bonge la mission inazidi kuendelea na bonge la movie tunazidi kuiendeleza katika tamthilia hii pendwa kabisa. Je, ni kipi kitafuata katika episode ya pili na au episode ambayo inafuata? You call me back OTKI OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.